Afadhali Moze yenyewe huyo. Beti, kumbe unajuana na Moze?
Niambie. Moze?
Eh.
Habari yako?
Ya kuondoka tu.
Safi.
Beti. Moze yenyewe ndio huyu bwanangu nilokuwa nakwambia.
Kwa hiyo ndo Moze?
Eh.
Mmetoka nyumbani muda mrefu eh?
Subiri kwanza. Kwa siku zote unaniambia Moze, Moze, huyu ndo Moze.
Mm.
Ah, nashukuru kumfahamu.
Tunaweza kuzungumza.
Mbona hujafurahi?
Hamna. Nije mimi niende.
Mimi nilikuwa nakutafuta muda wote huo.
Oa. Umetoka naye wapi?
Alidai anahitaji kuonana na wewe ndo nikawa nimemleta.
Fanya hivi basi. Tuondoke.
Moze. Moze.
Anthony. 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 Nini sasa?
Obedi, labda nikuulize jambo moja. Oliver ulikuwa unaendelea naye wapi?
Oliver nimekwambia alikuwa anataka kuonana na wewe nikawa namleta kwenu.
Hivi unajisikia tu unavyoongea kweli? Unamleta nyumbani kwetu kufanya nini? Hivi unajua ni status nilionao nyumbani kwetu?
Lakini Anthony, mimi nimekushangaa sana ujue. Pale ilibidi ndio kumueleza ukweli Oliver.
Ukweli gani?
Ilibidi umueleze ukweli kwamba wewe unatakiwa umuoe Beti.
Hivi Obedi unajisikia kweli hata unachokiongea? Hivi kweli katika situation ile mimi naweza nikaongea ukweli kama huo?
Muda ulikuwepo, nafasi ilikuwa iko nzuri kabisa ya kumueleza Oliver ukweli, ili pale wewe na Oliver ungemueleza ukweli mngeachana na mimi nikampata Oliver. Lakini nashangaa wewe umekaa kimya. Ina maana huku unataka na huku unataka, si ndo maana yake?
Nadhani hatuelewani. Umesikia?
Sasa wewe ulikuwa unataka nifanye nini mimi pale?
Obedi. Obedi. Swala la mimi kuachana na nanili na Oliver liko juu yangu na ni maamuzi yangu. Sasa hivi kuna kitu nataka kufanya. Sawa? Kwa hiyo kuhusu Oliver niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Wewe Anthony wewe. Alafu wewe Anthony mimi nakwambia ni wewe kama hutaki kuachana na Oliver wewe. Wewe usifikirie mimi kwamba ili jambo mimi nitalikalia kimya. Sitolivumilia hata kidogo. Wewe jifanye mjanja, poa.
We vipi? Mbona hivyo? Beti. Huyu hana kawaida hii. Ni nani alomuuzi au ana matatizo gani? Hmm? Au ndio mwanangu? Maana mwanangu huyu hajielewi. Sijui ameshamuuzi maskini. Sijui vipi, mimi hata sielewi jamani. Au ana matatizo gani? Da. Haya. Nitaenda muuliza baadaye.
Vipi?
Safi, mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Ulikuwa wapi? Nimekusubiria muda mrefu, nimekaa muda hapa mpaka wapangaji wenzio wamenipa kiti.
Nilipita tu kwenye mizunguko yangu huko. Lakini mbona hukunipigia simu kama utakuja?
Na mama mimi kitaka kuja kwako mpaka nikupigie simu wakati hapa napafahamu.
Sawa, karibu.
Asante, mimi nataka nikuulize swali. Wewe na Oliver una mahusiano?
Ah. Dada bwana, hebu achana na hizo habari.
Kwa hiyo mimi nakuuliza upuuzi huu. Mimi nakuuliza vitu vya maana, unaniambia niachane navyo.
Obedi, hivi unajua kama unanipa wasiwasi sana mdogo wangu?
Hilo ni jukumu langu mimi. Ikifika wakati huyo wifi mchumba mimi nitamtafuta nitakuletea.
Hiyo sasa dharau unanionyesha hadi mgongo kiasi kwamba hutaki kuniangalia usoni, si ndo maana yake? Hivi Obedi, unajua mimi sikuelewi mdogo wangu. Yeye unanipa wasiwasi. Hivi ulitaka mimi nimuulize nani? Wewe ulitaka nimwambie nani? Eh?
Sawa, mimi nimekusikia wewe unaweza ukaenda tu.
Kwa maana hiyo unanifukuza hapa kwako.
Sikufukuzi.
Ila
Kwanza mimi naondoka hapa, ni kuja mara moja tu, kuna vitu nimekuja kuchukua, mimi naondoka.
unamaanisha nini kusema nifanye kwenda? Ni kwa sababu umenikuta hapa ndio maana unaondoka haraka haraka. Hivi ukoje wewe? Hivi unajua sikuelewi wewe. Yeye unanipa wasiwasi.
Lakini dada, simshakwambia hizo habari tuachane nazo dada, mbona ng'ang'ania lakini ya.
Ushaniambia nini? Unisikilize mimi ninavyokuambia. Wewe kwa nini unakuwa huna mahusiano mdogo wangu? Nilikuwa nishapata matumaini kabisa Oliver ndio kitoto chenyewe kwanza ni kizuri, kajua nimepata wifi mzuri. Kumbe hamna mahusiano kweli?
Dada, wewe bana, kama unaendelea kukaa hapo wewe kaa, mimi naingia ndani kulala.
Oh. Kwa mimi kero kichefuchefu. Sawa. Si hapana hapo mimi nikatu yao. Haya.
Mama, Beti atakuwa wapi?
Hiyo ndio salamu.
Nisamee bure mama yangu. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Namuulizia Beti maana ndani sijamuona. Atakuwa wapi?
Beti wewe wa nini?
Mamangu. Yaani ni yote hayo, nielekeze basi Beti yuko wapi? Na shida naye inahitaji tuzungumze.
Wewe Beti si ndio ulikuwa unamnyanyasa nyanyasa hapa? Eh? Mtoto kila analofanya silo, kila analofanya silo, simpendi, sitaki kumuona, akipika ugali hauivi. Leo namuuliza Beti wa nini?
Na shida naye
Eh? Ah, Mungu huyu.
sasa kinachokuchekesha nini hapa? Nielekeze nijue yuko wapi.
Wewe ulikuwa jeuri, mwenzio akisema umuelewi nini. Sasa leo unaona ajabu Beti yuko wapi? Maana hata kuongea naye mna mazungumzo nyinyi au yanaanzia leo?
Basi tufanye anaanzia leo mama yangu. Niambie basi yuko wapi?
Beti nilimuona hapa anaongea ongea, lakini naona kama kazunguka nyuma huko kwa wenziwe kaenda.
Kwa yuko nyuma eh? Basi asante. Vipi? Wapi nyuma eh? Narudi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli Mungu mkubwa. Ah, huyu mtu alikuwa hataki kumuona Beti hata kidogo. Eh? Mara anamnyanyasa, mara meno. Eh? Leo anamuulizia Beti. Eh? Kweli? Ah, kweli Mungu mkubwa, alhamdulillah. Unanichezea mie wewe. Na bado una haha kama mbwa. Basi uko wapi? Basi uko wapi? Haya.
Kaka Festo, nimekuita hapa nyumbani kwangu ili nikupe mrejesho wa swala uliloniagiza. Jukumu ulilonipatia nimelifanya, na sio kulifanya tu linaleta na matunda, mafanikio makubwa. Yaani hivi ninavyosema, Anthony na Oliver hawana muda mrefu watakuwa wameachana.
Safi.
Ya, unajua mimi nilikueleza lazima ili jambo niliingilie kati.
Umeshamwambia huyo bwana na akakuelewa.
Nimemfuata Anthony, nimemweleza kinaga ubaga. Na isitoshe Anthony hana muonekano wa kumiliki mtoto mzuri kama Oliver. Eh? Oliver anafaa kuwa na wewe kaka eh?
Kijana smart maridadi, afu unaonekana una upendo wa dhati kwa Oliver kuliko Anthony. Kwa hiyo mimi niko pamoja na wewe.
Safi, nafurahi kusikia hivyo. Kama kweli umezungumza naye na akaelewa kile ambacho kinaendelea, ni jambo la kushukuru.
Mimi tena kaka.
Nashukuru. Yaani mimi nakwambia tu nashukuru.
Eh?
Nashukuru. Kweli, yani unajua nilifika wakati mgumu sana. Yaani nilikuwa nataka nichukue maamuzi mengine tofauti kabisa, yangenifanya hata nisionekane hapa.
Mimi niko pamoja na wewe.
Safi. Yaani unajua sio siri, hata nilipokuja hapa nilikuwa nalenga kwenda huko. Kwa hivyo sasa hapa safari naona tayari imeshawaka.
Eh?
Naelekea huko. Kweli sikufichi.
Basi wewe kuwa na amani mkubwa wangu.
Sasa bila kupoteza wakati, ngoja ninyoshe miguu. Sawa?
Mimi nipo hapa kaka.
Haya, pamoja.
Yaani mimi niende kwa Anthony waachane na Oliver kwa ajili yako wewe. Na ungejua kwamba mimi mwenyewe Oliver namtaka hata usingekuja hapa.
Na hizi nywele zako inabidi sasa hivi uweke dawa.
Dawa mwenzangu siwezi kuweka. Napenda nywele natural.
Sasa ngumu hivi.
Kwa mfano ukichana unalia, lakini unazipenda hivyo hivyo.
Hapana. Nywele ngumu kama nini kuchana hata shida.
Hapana.
Beti. Mambo.
Poa.
Dada, habari?
Sawa.
Beti.
Unasemaje?
Naomba tuzungumze mara moja.
Kuzungumza na mimi?
Ndio.
Kuhusu nini?
Kuna jambo la siri nilikuwa nahitaji tuzungumze pembeni.
Poa, tangulia nakuja.
Sawa, nakusubiria hapa pembeni hapa. Dada, natoka?
Ah, karibu tena.
Kuja kwanza nikamsikilize, unakuja sasa hivi kumalizia. Sawa?
Ah, sure.
Mbona unaonekana umenuna sana?
Kwa hiyo yafanya utaka mimi nifurahie.
Hapana. Ndio maana nimekuita hapa tuweze kuzungumza. Beti,
Nakusikiliza.
najua mimi sio mwanaume kamili. Nimepungukiwa na mambo mengi. Ndio maana hata jambo kama lile limeweza kutokea kwa siku ya leo. Kiukweli siwezi nikakana kwamba ile situation uliyoiona kule sio ya kweli. Ni ukweli kabisa. Lakini nipo kwenye hali ya kutaka kuimaliza kabisa kwa sababu moyo wangu sasa hivi unakutazama wewe tu. Sijui unanisikia Beti?
Kwa hiyo umuhitaji? Wakati nimewakuta kule kabisa, yani kakukumbatia afu ananitambulisha.
Beti, Oliver mimi sio kwamba ni mpenzi wangu, yani kwamba eti nampenda kivile. Yani ilitokea tu Obedi yule rafiki yangu yule ndiye aliyeniunganisha naye. Na sio kwamba aliniunganisha kwamba eti mimi ndio niwe mpenzi wake. Yeye ndo alimwambia kwamba mimi nampenda, lakini mimi simpendi. Lakini ukweli ni kwamba wewe ndiye mwanamke pekee ambaye umebaki kwenye moyo wangu. Na kuhitaji wewe. Ni mwanamke ambaye unaujaza moyo wangu sasa.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ndo unajua kwamba mimi ndo mwanamke ambaye naujaza moyo wako. Mbona hukuthamini hisia zangu? Ukaona haitoshi, kila kitu ninachokufanyia havitoshi, ukahamia kwa rafiki yangu. Leo unakuja tena kwangu, kati kumbe upo na rafiki yangu.
Tamani siku moja ninge.